Wakati wake Nuhu maovu yalizidi, Mungu aliangamiza dunia. Nuhu aliwahubiri, aliwasihi wakubali kuingia ndani ya safina, ila hawakuamini maneno ya Nuhu. Mwisho wakati ulifika, wakaangamizwa. Waliangamizwa watu wa kipindi cha Nuhu, wanane pekee ndio walipona. Yalikuwa matokeo ya kutokuzingatia maelekezo aliyoyatoa Bwana. Waliangamizwa watu wa kipindi cha Nuhu, wanane pekee ndio walipona. Yalikuwa matokeo ya kutokuzingatia maelekezo aliyoyatoa Bwana. Hata wakati wa Sodoma na Gomora, watu waliangamizwa kwa moto. Pengine walisoma, walisikia habari zilizotokea wakati wa Nuhu, ila hawakujifunza juu ya hilo. Mungu alipoangamiza dunia kwa maji, waliangamizwa Sodoma na Gomora kwa moto. Watatu pekee ndio walipona. Yalikuwa matokeo ya kutokuzingatia maelekezo aliyoyatoa Bwana. Waliangamizwa Sodoma na Gomora kwa moto. Watatu pekee ndio walipona. Yalikuwa matokeo ya kutokuzingatia maelekezo aliyoyatoa Bwana. Mwisho wa yote dunia hii imewekwa akiba, nayo itachomwa moto. Sasa tumekwisha soma, tumesikia vielelezo viwili vya maangamizo. Kweli angamizo laja kwa dunia hii, litafunga historia ya ulimwengu, itaangamizwa sayari ya dunia kwa moto. Wanaotii ndio watapona. Heri sasa kusikia na tena kuzingatia maelekezo aliyoyatoa Bwana. Itaangamizwa sayari ya dunia kwa moto. Wanaotii ndio watapona. Heri sasa kusikia na tena kuzingatia maelekezo aliyoyatoa